Ili madereva wote wanaoendesha aidha mabasi ya abiria au malori yanayoenda masafa ya mbali wasajiliwe kwenye mifumo ya LATRA. Yeyote ambaye atakuwa katika uhakiki huo tumejiridhisha kuwa hajasajiliwa hataruhusiwa kuendesha gari barabarani. Na katika uhakiki huo tutakaoenda nao, tunataka tujiridhishe juu ya uhalali vile vile wa watu ambao wanamiliki leseni na wanaendesha magari katika nchi hii, kwamba wanaoendesha wote magari barabarani hususan kwenye haya magari ya masafa marefu wamepata leseni, kwanza wana sifa hizo, pili wamepata leseni zao kwa utaratibu ambao upo kwa mujibu wa sheria. Na katika hili tunatoa wito kwa wamiliki wa magari hususan mabasi na malori kuhakikisha madereva wote ambao wanawaajiri wanaanza kuwahakiki wao kwanza, kujiridhisha juu ya uhalali wao. Na imani yetu ni kwamba ikitokezea mmiliki yoyote ambaye anaruhusu madereva ambao hawana sifa, ambao wanapelekea kupoteza maisha ya Watanzania wasiokuwa na hatia, naye atakuwa ni sehemu ya uhalifu huu. Kwa hiyo wamiliki wa vyombo vya usafiri tunawataka wawe makini katika hili, na si tu katika kuhakikisha kwamba wanawaajiri, lakini mpaka wanawasimamia, kwa sababu tumegundua vile vile kuna uzembe ambao umekuwa ukifanyika. Wako baadhi ya wamiliki ambao wanaonyesha mfano mzuri. Kuna baadhi ya wamiliki wa malori na mabasi wameweka kamera kwenye mabasi yao, wanafuatilia nyenendo za madereva wao, lakini wako wengine wamekuwa wenyewe ndio wahamasishaji wa uvunjifu wa sheria, ikiwemo kwenda mwendo kasi. Na mfano mzuri, ajali iliyotokea juzi hapa Kongwa. Tunaendelea na uchunguzi, lakini uchunguzi wa awali unatupa ishara kwamba waliokuwa wanaendesha magari yale sio madereva. Inaonekana madereva ni sehemu ya watu ambao wako majeruhi hospitalini, hawakuwa kwenye usukani wakati ajali hiyo inatokea, na wamewapa watu waendeshe ambao hawana sifa. Jambo hili haliwezi kukubalika. Nataka nichukue nafasi hii kutoa onyo kali kwa madereva na wamiliki ambao wanakinzana na sheria hizi. Hatua kali tutawachukulia pale ambapo wanabainika kukiuka sheria na taratibu za usalama barabarani. Lakini hatua nyingine ambayo tunachukua ya haraka haraka, kuanzia sasa hivi tunaanza operesheni kali kabisa ya usiku na mchana. Tutaongeza askari na tutafanya doria za usiku, hususan za usiku na mchana kwenye njia kubwa. Tutaongeza idadi ya askari kufuatilia nyendo za madereva na magari yote usiku na mchana, hususan kwenye barabara hizi kubwa. Na tunaomba ushirikiano wa wananchi. Na katika hili tunataka tuwarahisishie. Tutawapatia namba ya simu. Hii namba ni namba ya waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Ni namba maalum kwa mtu yoyote ambaye atakuwa na taarifa yoyote inahusiana na uvunjifu wa sheria za usalama barabarani, awasiliane na namba hii. Kama ataweza kurekodi ili tuweze kuweza kupata ushahidi, akatuma kwa njia ya WhatsApp, na tutafanya kazi haraka. Na yule ambaye ataonekana kuwa ni na uzalendo wa hali ya juu wa utoaji wa habari, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi itatambua mchango wake huo katika kushiriki mapambano dhidi ya ajali za barabarani. Kwa hiyo hii kazi tusiwachie jeshi la polisi peke yao. Tunaomba wananchi, kila mmoja kwa nafasi yake, na nyinyi waandishi wa habari, Tusaidie kuweza kupata taarifa za watu ambao wanakiuka sheria hizi za usalama barabarani, tuweze kuwachukulia hatua kali haraka sana. Jambo jingine ambalo nataka nilizungumze, kwa ni hatua ambayo tunadhani inaweza kutusaidia, ni matumizi ya teknolojia ya kisasa katika kubaini makosa ya usalama barabarani na katika kushughulikia na changamoto zote ambazo zinasababisha ajali barabarani. Kwanza kabisa, kama ambavyo mnatambua na kama ambavyo nimemaliza kueleza sasa hivi juu ya umuhimu wa ushiriki wa wananchi katika kupambana na kusaidia jeshi letu la polisi, lakini teknolojia ina nafasi yake kubwa katika kusaidia jeshi letu la polisi kuweza kudhibiti ajali hizi, kwa sababu askari hawezi kuwepo sehemu zote wakati wote, kwa lazima tuende na wakati. Na katika hili mnatambua jitihada za Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan za kufanya mageuzi makubwa katika vyombo vyetu vya usalama ikiwemo jeshi la polisi. Na moja katika maeneo ambayo Mheshimiwa Rais ameyapa kipaumbele ni juu ya namna gani jeshi letu la polisi litafanya kazi zake kisasa kwa kutumia teknolojia ya kisasa. Hivyo basi, tunaanza mara moja utaratibu wa uwekaji wa kamera za barabarani kwenye barabara kubwa ili tuweze kumonita uvunjifu wa sheria tukiwa makao makuu ya jeshi la polisi. Tumekubaliana juu ya jambo hilo lianze kufanyika kwa haraka sana, na mchakato wake unaanzia sasa hivi. Ni imani yangu kwamba kwa utaratibu huo tutaweza kufuatilia nyenendo za madereva na magari yote yanayopita katika barabara kuu, na tunaweza tukaanza na mfano kwa barabara inatokea Dar es Salaam kuja Dodoma, hatua kwa hatua, ili kila gari ambayo inapita katika barabara hiyo popote ilipo itakapofanya kitendo chochote cha uvunjifu wa sheria tuweze kuiona askari akiwepo kwenye control center huko makao makuu. Lakini jingine nimezungumza juu ya vyanzo vikubwa vya ajali ni uzembe, lakini wakati mwingine unapokuwa na chombo imara unaweza uzembe ukapunguza madhara ya ajali ile. Kwa mfano, unaweza ukafanya uzembe, gari ikawa ina breki, ukapiga breki na madhara yakawa sio makubwa. Lakini gari kama haina breki vizuri, ukipiga breki na ukichanganya na uzembe, madhara yake yanakuwa ni makubwa. Hivyo hoja na haja ya kuhakikisha kwamba tuna magari yenye ubora yanayotembea barabarani ni jambo ambalo haliepukiki.